It is another day, tunakutana tena leo hapa. Big shout kwako wewe umeendelea kutufuatilia tangu siku ya kwanza. Nikukaribisha katika mastori ya town kutokea nyumbani Tanzania. 255 ndio kodi, na siku ya leo ni namba zilizobarikiwa 2912025, nikiwa na maana tarehe 29 ya mwezi wa kwanza 2025. I go by the name Kenny, the one and only Kenny. Siku hizo wananiita Tundu Lissu. Sasa moja kati ya story ambayo nimedondoka nayo siku ya leo ni kuhusiana na tuzo za uchekeshaji ama Tanzania Comedy Awards ambazo zilizinduliwa wiki kadhaa zilizopita, na sasa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA wakishirikiana na Bodi ya Filamu Tanzania wametangaza vinyang'anyiro vingine ambavyo wachekeshaji watavipigania kwenye tuzo hizo za Tanzania Comedy Awards 2024 2025. Na kwa haraka haraka ni kusomea baadhi ya vipengele ambavyo tayari vimetolewa. Tumeona kipengele cha Best Comedy Duo of the Year ambapo hapa ikiwa ni maana ya comedy ambao wanashirikiana, Best Comedy Duo, ambapo kuna Steve pamoja na Ndaro, kuna Bambo pamoja na Mtanga, TX Dula pamoja na Madirisha, Nanga pamoja na Shafi Brand and Zuli Comedy. Lakini pia kuna category ya Best Breakthrough Comedian of the Year ambapo kuna Aza Boy, Kidege, Wako Smarter, Chadi Talent, Mtumishi Obama. Na kuna kipengele kingine cha Best Comedy Special of the Year ambapo humu ndani yupo Jolly Master, Kipotoshi, Deogratias, Clayton Msosa, Dalim Joseph na lakini pia kuna kipengele kingine cha Best Female Digital Comedian of the Year. Hapa wanahusishwa wale wachekeshaji kwa upande wa wanawake ambapo kuna Mama Mawigi, Asma Jamida, Gladness Kifaluka, Mama Chanja pamoja na Tina Rogat. Hivi ni baadhi ya vipengele ambavyo tayari vimeuanishwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA wakishirikiana na Bodi ya Filamu Tanzania kuelekea katika tuzo hizi za comedians hapa nchini. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimekuwa na maswali mengi kwa watu tofauti tofauti, watu wengi ukisoma kwenye comment wamekuwa wakiuliza ama wakijiuliza ni kwa namna gani ambavyo baadhi ya wachekeshaji kama Eliud pamoja na Leornado na Aza Boy wamekosekana katika baadhi ya vipengele. Ukiangalia mtu kama Leornado hayupo katika kipengele chochote katika vile vipengele ambavyo tayari vimeorodheshwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, lakini pia mchekeshaji kama Leornado pia miongoni mwa wachekeshaji ambao hawajaonekana katika categories yoyote katika vipengele vya tuzo hizi za Comedian Tanzania, kitu ambacho kimeibua maswali mengi kutoka sehemu tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti kuhusiana na hilo ambalo limetokea, watu wengi wakijiuliza inawezekanaje kwa mwaka usimweke mchekeshaji kama Leornado ama Eliud. Maswali ni mengi na bila shaka nafikiri tusubiri kuona nini ambacho kitaendelea ama kitatokea hapo baadaye. That is for today. Jina langu ni 255 Kenny, muda na wakati mwingine tukutane katika mastori ya town.